Yes, mambo vipi mwanamichezo? Kituo kinachofuata Young Africans ni dhidi ya Azam Football Club Mzizima Dabi. Na haya ndiyo atakayoibeba Young Africans kwa Mamelodi Sundowns. Achana na mechi ya Dar es Salaam Dabi kati ya Azam na Young Africa itakayopigwa kesho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Yanga kwa sasa inawaza zaidi mechi mbili za robo fainali ya ligi mabingwa barani Afrika itakapocheza na wakali Mamelodi Sundowns kutoka kule South Africa, ikianzia kwa Mkapa Machi 30 kisha kurudiana kwa Madiba Aprili 6, 2024. Mechi hiyo kwenye makaratasi inaonekana kuwa ngumu kwa Yanga. Hiyo ni kutokana na ubora wa Mamelodi Sundowns ya sasa, lakini wasauzi hao kuwa mbali katika uwekezaji ukilinganisha na wanajangwani, lakini uhalisia huenda ikawa mechi dume kwa pande zote mbili. Yanga ya sasa pia imejipata uwanjani na mastaa kibao ambao wanaweza kufanya jambo lolote muda wowote na kwa mtu yeyote. Hivyo mechi na Mamelodi Sundowns zitaamuliwa na dakika 180 za uwanjani. Ukiachana na hayo, kikosini kwa Yanga kuna silaha tatu muhimu ambazo zinaijua vyema Mamelodi, na kama wananchi watazitumia vyema basi zitaleta matokeo chanya kwa kuivusha salama mbele ya wapinzani wao ambao juzi usiku walituma mashushushu kuisoma Young Africans ilipokuwa ikivaana na Geita Gold katika mechi ya ligi kuu. Miguel Gamondi ni mtu wa kwanza, huyu ndiye mkuu wa benchi la ufundi la Yanga. Mwargentina huyu ndiye anafanya uamuzi nani acheze, nani asicheze, timu icheze kwa mfumo upi na mbinu zipi na mambo mengine yote ya kiufundi. Gamondi ni silaha kamili kwa Young Africans kuimaliza Mamelodi Sundowns, kwani anawajua vyema wasauzi hao na amewahi kuishi kambini kwao na kufundisha timu hiyo inayoogopewa na wengi kwa sasa Afrika. Mkali huyu mwaka 2005 hadi 2006 alikuwa kocha mkuu wa Mamelodi Sundowns na kuwawezesha kubeba ubingwa wa ligi kuu nchini humo ambao walikuwa wameumisi kwa kipindi cha miaka 6. Kukaa kwake Mamelodi ni silaha tosha, lakini pia mwenyewe alipoulizwa baada ya kupangwa na timu hiyo alikiri timu hiyo ina uwekezaji mkubwa, lakini anaamini Yanga yake inaweza kutoboa mbele yao. Naijua Mamelodi Sundowns kuna tofauti na vitu vingi na hapa Young Africans, lakini nachoamini soka huchezwa na watu 11 dhidi ya 11 uwanjani. Itakuwa mechi ngumu, lakini naamini tuna timu ya kuweza kupambana nao na kuleta matokeo chanya, alisema Miguel Gamondi. Skudu Makudubela ni miongoni mwa nyota ambao pia wapo kwenye kikosi cha Young Africans na amewahi kufanya kazi pale Mamelodi Sundowns. Soka ni zaidi ya kucheza uwanjani, hususani mpira wetu Afrika umegubikwa na vitu vingi ndani na nje ya dimba. Pale kikosini Young Africans kuna winga Mwafrika Kusini wa kuita Mahlatus Manoka Makudubela Skudu. Hii ni silaha nyingine kwa Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. Licha ya kwamba Skudu nafasi yake kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans ni finyu, lakini ana mchango mkubwa katika mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns. Mwamba huyo kabla ya kutua Young Africans mwanzoni mwa msimu huu, maisha yake ya soka aliyafanya akiwa kwao Afrika Kusini. Amecheza ligi kuu nchini humo kwa zaidi ya miaka 10 na timu tofauti na kutumika na kukutana na Mamelodi Sundowns mara kadhaa. Lakini pia Skudu alipita kwenye akademi ya Mamelodi Sundowns mwaka 2012, hivyo baadhi ya maisha Masandawana anayajua. Kama Young Africans itatumia vyema Skudu kwenye kupata baadhi ya taarifa za wachezaji atawasaidia, lakini pia uzoefu wake wa aina ya soka la Afrika Kusini vitawasaidia pia. Baada ya kupangwa na Mamelodi Sundowns, Skudu alisema ni timu nzuri na ni bora tumepangwa nayo, tunatakiwa kushinda ili kusonga mbele na tuko tayari kufanya hivyo. Manul Ping huyu kumbuka, unajua huyu ni nani? Kama haujui basi nitambua ni mtathmini mchezo wa Young Africans kwa maana video analysis, raia wa Afrika Kusini, jina lake kamili ni Mpho Maruping. Huyu ndiye yupo nyuma ya zile mbinu za Miguel Gamondi, maufundi hapa Pacome Zouzoua na Stephane Aziz Ki na ubabe wa Khalid Aucho katikati ya uwanja. Kazi yake mama ni kuwasoma wapinzani na kujua wana nguvu gani kwenye eneo lipi, wapi ni wa hatari, wapi wanavuja, lakini pia kuonyesha uhatari wa mpinzani ni aina gani na wachezaji gani hutumika. Akishafanya hivyo hukabidhi ripoti kwa benchi la ufundi na kulifanyia kazi. Hivyo ndiyo maana unaona Young Africans ya msimu huu karibu mechi zote ilizocheza imemudu mpinzani. Ukiachana na kazi zake hizo, Maruping anaijua vyema Mamelodi ndani na nje ya uwanja. Amewahi kucheza nao kipindi ni mchezaji kabla ya kustaafu na kugeukia ukocha, na kazi hiyo anayoifanya sasa Young Africans. Mtaalamu huyo amefanya kazi hiyo akiwa na timu mbalimbali za Afrika Kusini sambamba na ile ya taifa ya wanawake Banyana Banyana. Kumbuka kubwa zaidi, Maruping amefanya kazi kwenye akademi ya soka Venda inayomilikiwa na rais wa sasa wa CAF Patrice Motsepe, ambaye aliwahi kuwa mmiliki wa Mamelodi Sundowns kabla ya kumwachia timu hiyo mwanaye aitwaye Thopi Motsepe.
Ukiunganisha doti hizo vizuri utaelewa namna Maruping anavyoijua vyema Mamelodi Sundowns nje na ndani ya uwanja, na hivyo ndivyo Young Africans. Hao ni watu ambao wakiwatumia basi ni hakika na ni lazima wapate matokeo dhidi ya Masandawana, dhidi ya Mamelodi Sundowns ambao wanakuja kucheza na Young Africans Machi 30 kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kumbuka hii ni robo fainali ya kwanza kwa Young Africans tangu kubadilishwa kwa michuano ya CAF Champions League, na sasa wanahitaji kucheza hatua ya nusu fainali. Wananchi timu wanayo, wananchi uwezo wanao, wachezaji wanao, benchi la ufundi lipo, viongozi wapo na wamejipanga. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea.